Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Ijumaa, ambapo ninaamini kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka, umeweza na kuamka vema, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zozote zile ambazo unaweza kuwa nazo. Hatujui, lakini wewe unajijua, Mwenyezi Mungu naye anakujua zaidi. Hayo yote anayaelewa na bado anaendelea na kutafuta jinsi ambayo unaweza na kutoka mahala pale. Sijui unapitia magumu ya aina gani, sijui unapitia mapito ya aina gani, lakini Mwenyezi Mungu yuwakuona. Hilo ambalo liliweza na kukupata, hilo ambalo alikupi amani kabisa, hilo ambalo hata unakosa usingizi mwema ni kwa sababu ya hilo. Mwenyezi Mungu anakushughulikia. Mwenyezi Mungu bado anakupenda. Mwenyezi Mungu hajakuachilia. Hivyo basi zidi na kumtumainia, kumwamini kila wakati. Tumaini lako liweke pale, maana yeye tu ni yeye anaweza na kukutoa pale, ni yeye anaweza na kukubariki na hicho ambacho unakihitaji. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma. Iko katika uongozi wa Mbooni Pastorate Makueni Sub Headquarters. Karibu tukauzidi na kubarikiwa pamoja kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ninaamini kabisa uko tayari kupokea ama kunyunyiziwa hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya baraka, asubuhi ambayo ametutunukia Bwana, ningependa ndugu mtazamaji nikaweze kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo mtazamaji, karibu katika neno la Mungu ambao tunaanza kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunalisifu na kuhimidi jina lako ambalo ni jina kuu. Asante kwa asubuhi ya leo na kwa uhai wa siku ya leo. Tubariki wakati huu tunapoendelea na kujifundisha neno lako, ukituongoza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Mtazamaji, ningependa asubuhi ya leo tuendelee na kujifundisha neno la Mungu kuhusu mifano aliyoitoa Yesu nyakati za mwisho za kuwa hapa ulimwenguni. Na leo tutasoma kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 25, mstari ni huo wa 14 hadi 30. Lakini tutasoma tu mistari michache, hiyo mingine utajisomea kwa wakati wako. Tusome pamoja. Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetoka kusafiri ng'ambo, aliwaita watumishi wake, akawakabidhi mali yake, alimpa kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Mmoja fedha 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Kisha akasafiri. Mara yule aliyekabidhiwa fedha talanta 5 akafanya kazi nazo, akapata faida talanta 5. Hali kadhalika na yule aliyekabidhiwa talanta 2 akapata faida talanta 2. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaenda akachimba shimo ardhini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya muda mrefu yule bwana alirudi, akaanza kukagua hesabu ya matumizi na mapato ya fedha yake. Bwana asifiwe. Ni kifungu ambacho kina mistari mingi na ninaelewa na njua ya kwamba huo mfano unauelewa vizuri, kwa sababu umesoma mara kwa mara, umeusikia mara kwa mara, na ni mfano mmoja ambao Yesu aliuzungumzia wakati alipokuwa karibu kuteswa ili Aonyeshe huo ufalme wa mbingu ambao tunaung'ang'ania na tunautafuta umefananishwa na huyu mtu ambaye nikiangalia vizuri alikuwa anasema ni kama yeye atakapoondoka ulimwenguni ametuachia kazi za kufanya. Na bila shaka ametoa mfano kwa kila mmoja wetu. Huyu mtu ambaye alisafiri nchi ya mbali aliweza kutoa mali yake kwa watumishi wake. Na mtumishi wa kwanza alipewa talanta 5 na mwingine akagawiwa talanta 2. Yule wa mwisho akapewa talanta 1. Na hapa tunajua ya kwamba Mungu anajua uwezo wa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ile talanta ambalo Mungu anatupa, anatupa kulingana na uwezo wetu. Tukiwa katika ulimwengu, amegawa vipawa, amegawa mambo mengi, na huyu amepewa hiki, huyu amepewa hiki na huyu hiki. Lakini hizo vipawa vyote, hizo talanta zote ni za kusimamisha kazi ya Mungu. Kwa hivyo siwezi kujiangalia na kujifananisha na talanta ya mwenzangu, kwa sababu kila mtu amepewa kulingana na uwezo wake. Hawa tunawaona ya kwamba yule alikuwa na uwezo zaidi aliweza kupewa talanta 5. Na ni kweli Mungu anajua talanta zetu. Huyu mtu aliweza kuangalia wafanyikazi wake, akaona huyu ile bidii ako nayo, ule uwezo ako nao, anataka kupewa talanta 5. Na kwa kweli hakukosea, kwa sababu muda huyu mfanyikazi aliweza kuingia, akaanza kufanya kazi, akapata talanta nyingine 5. Kuonyesha ya kwamba mwenye nyumba ama mwenye kazi aliwachunguza vizuri. Na hivyo ndivyo Mungu ametuchunguza vizuri. Usiweze kuona talanta ya mwenzako ukadharau yako. Yesu anasema tuifanyishe kazi hicho kiwango ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili pia akaonekana ule uwezo ako nao, akapewa talanta 2. Na mara tu akakimbia kulingana na uwezo wake, akafanya ujanja, umaarufu, akapata nyingine 2. Lakini kwa sababu huyu mwenye mali aliweza kumchunguza mmoja, akaona pengine huyu hufanya kazi akiwa na uvivu, yeye ni mtu wa kunung'unika kila mara, akaona huyu nikimpa fedha nyingi zitapotea, akampa talanta 1. Na pia ni kama alikuwa anaelewa hata hiyo moja ni kama hataweza. Na ndipo tunaona alianza tu kunung'unika, akaenda akaificha, akasema yeye hawezi kuchoka, akasema yeye hawezi kufanya kazi mtu akiwa ameenda amfanyie kazi. Je, ndugu yangu, sasa sisi tumeisha okoka na tumepewa kazi tofauti katika kumtafuta Mungu, katika kufanya kazi tukitafuta uzima wa milele, ufalme wa mbinguni. Wengine wamepewa talanta 5, wengine wamepewa 2, wengine wamepewa 1. Je, mpaka hapo umezalisha talanta gani na talanta ngapi? Je, umeshajua? Kwa sababu ni lazima ugundue wewe uko na uwezo gani katika kazi ya Mungu. Pengine katika ndani ya makanisa yetu kunao ambao wamebarikiwa sana na kazi yao Mungu alikuwa anataka katika hizo mali ambazo amewapa, kazi ya Mungu isiweze kuanguka. Wawe tu ni watu wa kutoa kwa sababu wako nazo. Kuna wengine ambao wako kanisani hawana kitu kikubwa, lakini kazi ya kufanya kazi na mikono, wamepewa nguvu za kufanya kazi na mikono, na hizo zote zinasaidia kazi ya Mungu kuendelea. Wengine kupanga mipango ili hiyo mipango iweze kusaidia katika kazi ya Mungu, na wengine kuzungumza, na wengine kufanya hiki, na hizo zote zikijumuishwa pamoja, kazi ya Mungu inaendelea. Je, mtazamaji, katika kanisa ambalo unahudhuria, wewe una nafasi gani ya kufanya kazi ya Mungu iendelee?
Umechukua nafasi gani? Ama kila mara wewe tu ni kunung'unika? Je, hiki na kile? Lakini Mungu anataka katika nafasi ambayo ametupa na katika kile kiwango ambacho amekuweka ukaweze kufanya kazi ya Mungu. Ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa, ukiwa msichana, ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa mama, kila mtu ako na kiwango chake. Na Yesu akasisitiza, akasema ya kwamba wale watatia bidii, wale ambao hawatachoka, wale ambao hawatanung'unika, wakati Bwana atarudi, watakabidhiwa mambo makubwa, wataitwa waheshimiwa kwa sababu ya hizo kazi. Kwa hivyo Yesu alisema sasa ataondoka na ametuachia kazi. Je, hizo kazi tumezifanya? Tumevuta wengine? Kwa sababu aliacha kundi ndogo na akatuachia tuwafikie wale ambao hawajafikiwa kwa maneno mengi, kwa utoaji, kusaidia wengine kutembea, kwa kila jambo. Je, jambo la mwisho, wewe ni mwaminifu katika kazi ya Mungu? Kwa sababu katika kazi hii inataka uaminifu. Usipokuwa mwaminifu, wewe utafananishwa na yule ambaye alienda akaficha talanta yake na akangojea wakati mwenyewe atakaporudi. Kwa hivyo tunapoendelea na kumtumikia Mungu, tunahitajika kuwa watu waaminifu. Uaminifu wa kutenda kazi ya Mungu jinsi ilivyo na jinsi mwenyewe alivyotoa amri za kuifanya hiyo kazi. Tusiwahi kufanya katika mapenzi yetu vile tunataka, tuwe waaminifu kutenda na kutimiza kila jambo ambalo Mungu alisema. Na tukifanya hivyo, bila shaka wakati wa kurudi tutainuliwa, tutaongezewa, tutapewa mambo makubwa hata mbinguni. Mtazamaji, Mungu aendelee na kukufundisha kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na neno lake tuzidi kulitafakari wakati huu ambapo ni wa maombi. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya fundisho nzuri la kuendelea na kufanya kazi yako kulingana na uwezo wa kila mmoja wetu. Tunaomba utupe nguvu ili tukaweze kuwa waaminifu katika kazi yako. Mungu tusaidie na utubariki. Bariki hata watazamaji na wakati huu wa siku ya leo, mahali popote watakapokuwa, Mungu Baba tembea na wao. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina.
Leo tumeweza na kufundishwa juu ya uaminifu, bidii na hata kuzingatia maagizo, ambapo tunaweza na kusema kwamba ni kama kuzingatia sheria. Na pia tukaweza na kujituma kutokana ama kulingana na lile talanta ambalo umeweza na kubarikiwa nalo. Kipi kipawa ambacho uko nacho? Talanta yako uliweza na kuiweka wapi? Tumeweza na kuona kwamba hapa kuna mtumishi ambaye alikuwa sio mwaminifu kabisa, hakuwa anajituma. Wakati ambapo bosi wake aliporudi, aliweza na kumrudishia, na bado akaweza na kuongea mengi ambayo hayakumfurahisha yule bosi wake. Akamwambia kwamba chukua, nilikujua uko hivi, nilikufahamu wewe, lakini hapa kuna neno ambalo aliweza na kuambiwa. Aliweza na kuambiwa, kama ulinijua niko hivi, kama ulijua kwamba mimi huvuna mahali ambapo sikupanda na ukusanya pale ambapo sikutawanya, ilikupasa basi kuiweka fedha yangu katika begi, nami ningelichukua mtaji wangu na faida yake. Mbona ukaenda ukaiweka pale? Talanta uko nayo, unaweza kukaa nayo, yani hauifanyishi kazi, unakaa tu nayo. Unangoja nini? Uje kuambia Mungu mwenyewe ama Yesu mwenyewe kwamba Mimi sikuona kwamba kuna kitu ambacho naweza kufanya na ili ambalo uliweza na kunibariki nalo. Mbona? Acha kujificha. Acha kuficha hicho ambacho uliweza na kubarikiwa nacho. Fanya kazi. Hiyo talanta ifanyie kazi. Fanya kazi nayo ya Mwenyezi Mungu. Acha kurudi tena na kuiweka mahali, maana umeweza na kusingiziwa kitu, maana umeweza na kuongelelewa kitu fulani. Acha kujitupa na kusema kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu umeacha. Je, ile talanta utaenda na kuiweka wapi? Utamwelezea Mwenyezi Mungu nini? Na tumeweza na kuambiwa kama wewe ni mwaminifu kwa kitu ambacho ni kidogo, utaweza na kuwekwa katika mengi ambayo yako juu, mengi ambayo ni makubwa. Utaweza na kuongezewa kazi, utaongezewa kama uliweza na kuficha pale. Tumfanyie kazi Mwenyezi Mungu kutokana na zile talanta ambazo tuliweza na kubarikiwa nazo, na tuwe waaminifu, tujitume, jitume. Fanya kazi ya Mwenyezi Mungu bila kuangalia kando, bila kuangalia nyuma, bila kuangalia ama kusikiliza watu wanasema nini kutokana na ile kazi ambayo huwa ninaifanya. Pastor ama Reverend, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya fundisho njema ambalo umeweza na kutuletea asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu na akubariki. Kwa ndugu zetu ambao mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Na kwako wewe mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu awe pamoja nawe na neema yake ikutoshe, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.